Joseph Kenani, mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini, lakini ndio mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema mkoa wa Rukwa. Leo tulikuwa na kongamano letu la wanawake mkoa wa Rukwa, kama ambavyo imekuwa ni utaratibu wa kufanya kongamano la wanawake kitaifa kila mwaka, ambayo huwa tunafanya kila tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo sisi kimkoa huwa tunafanya mwezi Septemba. Kwa hiyo kukutana kwetu lengo ni kukutana na wanawake, kupeana elimu, kubadilishana uzoefu, lakini watu wajue nafasi zao, wajue nafasi yao kwenye familia, wajue nafasi yao kwenye jamii. Kwa lugha nyingine, tunakutana wanawake kwa ajili ya kupeana elimu, tuweze kutoka hapa tusonge mbele zaidi. Lakini hapa tulipofika, namshukuru Mungu kwamba mkoa wetu wa Rukwa una majimbo 5 na wilaya za kiutawala 3. Kwenye kongamano la leo tumefanikiwa kwa 100%. Majimbo yote wanawake wamefika na wametoka na kitu kwa kweli. Lakini ugeni ambao tulikuwa nao, kwa ujumbe ambao wanawake wameupata, wametoka leo wakiwa na elimu mpya. Badala ya kwamba wale wachache ambao wanakutana kitaifa labda Dodoma, Moshi, leo tumewafikia wanawake wengi kwa sababu ni karibu. Kwa kwenye majimbo ya mkoa mzima tumekutana hapa leo, ni mafanikio makubwa na tunategemea tutapata matokeo chanya hasa kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwanza mimi naweza nikawaasa wanawake, lazima wajue uongozi lazima kusubutu, na kuna umuhimu mkubwa wa mwanamke kushiriki au kuwepo kwenye vyombo vya maamuzi. Mara nyingi wanasema wanaonewa. Kwa hiyo ili kuondokana na huo uonevu lazima wao wawe sehemu ya maamuzi hayo. Kwa hiyo wasiogope kusubutu, wasiogope kudhalilishwa. Ni kawaida. Haya mambo yapo. Na unapoingia tambua kwamba kuna watu watakudhihaki na kudhihaki kwao iwe sehemu ya wewe kufanikiwa.
Kwa majina naitwa Getura Japhet Wengesela, ni mwenyekiti kutoka Mbeya DC. Leo nipo katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi Kaskazini, kwenye kongamano la wanawake. Kongamano hili ni kongamano la kihistoria, ni kongamano ambalo limefaa. Natamani mikoa mingine ingeiga kongamano ambalo ameliandaa Aida Khenani. Na ni wanawake wachache ambao ni majasiri ambao wanafanya kazi kama anazofanya Aida Khenani. Wanawake wengine na wenye viti wengine wa mikoa, igeni ujasiri kama aliyofanya mwenzenu. Amefanya vizuri na amejiandaa vizuri, na kongamano limekuwa la kihistoria, ni kongamano zuri sana. Jana tumefanya mkutano wa hadhara na leo tumefanya kongamano. Ni kitu ambacho cha kushangaza sana. Katika zunguka yangu yote sijawahi kuona kongamano kama hili. Kwa kongamano hili limefana, limependeza. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Asante, nashukuru. Naitwa Agnes Atanazi Chilulumo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe. Nashukuru Mungu kwa kuwepo kwenye hili kongamano ambalo tulialikwa na Mheshimiwa Aida Khenani kwa ajili ya kuweza kukutana na wanawake, lakini pia kwa ajili ya kuweza kusaidiana na kuweza kujifunza mambo mbalimbali kwa wanawake wa mkoa wa Rukwa. Yako mambo mengi niliyoweza kujifunza kwenye hili kongamano. Kwanza mimi kama mwanachadema, mwanamke ambaye nafanya siasa, nimejifunza mambo mengi sana kwenye mkoa huu wa Rukwa, hasa kwenye jimbo hili la Nkasi Kaskazini, kwa namna ambavyo wanawake wameweza kuitikia kwa wingi, wamehamasika wanawake. Lakini pia nimeona wanawake hawa wakiwa na shamla shamla nyingi, pamoja na vitisho ambavyo tumesikia kwamba wanatishwa na mkuu wa wilaya ambaye ndio Peter Lijualikali, lakini wanawake hawa bado wana shamla shamla nyingi, wana ujasiri, hawana hofu, wanaendelea kusherekea, wanaendelea kusherekea na kuhamasisha juu ya kongamano lao. Kwa kweli kongamano lao mimi nimelifurahia kwa kiwango kikubwa. Ni kongamano ambalo mimi limenipa fundisho na limenipa hamasa na limenipa wivu mkubwa mimi kama mwenyekiti wa baraza la wanawake wa mkoa wa Songwe. Natamani hata kesho niweze na mimi kufanya kongamano kubwa kama hili, lakini pia kuweza kuwashawishi wanawake kwa shamla shamla na mwitikio mkubwa kama huu.
Naitwa Scholastica Kalele au naitwa Mama Suzuki, natokea wilaya ya Sumbawanga au jimbo la Sumbawanga mjini. Kuna kitu ambacho nimejifunza kwenye kongamano hili. Wanawake hatutakiwi kuwa na uoga. Wanawake inatakiwa tuwe jasiri. Wanawake ndo tunawalinda wanaume, kwa sababu wanawake ndiyo nguzo ya Nyumba. Kiukweli nimejifunza kitu muhimu sana katika kongamano hili. Kongamano la wanawake ni mara ya kwanza, lakini kuna kongamano la kitaifa huwa tunafanya kila mwaka mwezi wa 3. Na tunakutana kanda ipi? Huwa tunataarifiana kwamba tunakutana kanda ipi. Mara ya mwisho tumekutana kanda ya Dodoma, lakini mwaka juzi tumekutana kanda ya Arusha.
Kuna tofauti yoyote kati ya yale makongamano ya kitaifa na hili ambalo umelifanya leo?
Kuna utofauti kwa sababu hatujakutana kongamano la mkoa. Hili ni kongamano la mkoa, sio kongamano la taifa.
Napenda kuwaasa sana wananchi wa jimbo la Nkasi Kaskazini waweze kujitokeza kwenda kujiandikisha na kwenda kuhakiki majina kama yapo. Kwenda kujiandikisha ni haki ya kila mwananchi, na kura hii ni ya msingi sana, kwenda kuchagua vitongoji, kuchagua wenyeviti wa serikali na wenyeviti wa mitaa ni haki ya kila mmoja ndani ya Nkasi.
Asante sana mwenyekiti.
Kwa kweli ndoto hiyo ipo na elimu tunatoa sana, na wakina mama wengi wanamwiga Aida, lakini hata wanafunzi wengi ambao tumetembea wanasema na sisi tunataka tufanane na Mheshimiwa Aida. Wakina mama wako tayari, ambao tayari wameanza kumwiga Aida na vitendo tunaviona. Kama ulivyosikia tayari kuna wakina mama wanaogombea vitongoji, vijiji, lakini kuna wengine wamejitambulisha hapa kwamba watagombea mpaka na udiwani.
Majina naitwa Regina Oscar Kamande, ni katibu BAWACHA kata ya Kabwe.
Umejifunza nini siku ya leo katika kongamano hili la wanawake?
Kwa upande wangu kongamano la leo nimejifunza mambo mengi sana, lakini jambo moja muhimu ambalo nimejifunza kwenye kongamano hili ni namna wanawake walivyo majasiri, pamoja na kutishwa vitisho wanavyotishwa na mkuu wa wilaya hii ya Nkasi Kaskazini, lakini wanawake hawarudi nyuma, wanaendelea kusonga mbele. Neno moja kwa mbunge wangu, aendelee kusonga mbele, na sisi wanawake wa Nkasi Kaskazini tuko pamoja naye.
Nimejifunza vitu viwili. Jambo la kwanza, wanawake sio waoga kwa nafasi zozote zinazojitokeza kugombea. Yaani mwanamke inatakiwa tuwe jasiri kwenye nafasi zozote kujitokeza.
Asante.